Na ifuatayo sasa inaweza kuwa habari ya kufurahisha katika bara la Afrika, ambapo Waafrika kote duniani wanasherehekea kuthibitishwa kwa waziri wa zamani wa fedha wa Nigeria, Ngozi Okonjo-Iweala, kama mwanamke wa kwanza na pia mkurugenzi mkuu wa kwanza Mwafrika wa shirika la biashara duniani WTO. Okonjo-Iweala mwenye umri wa miaka 66 atahitaji kushawishi mazungumzo ya biashara ya kimataifa huku kukiwa na mzozo unaoendelea wa Marekani na China, kujibu shinikizo la mageuzi ya sheria za biashara na kinga ya kukabiliana na ongezeko la janga la COVID-19. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Katika hotuba yake ya kukubali wadhifa huo kwa njia ya video kutokea nyumbani kwake Washington kwenda shirika la biashara duniani WTO huko Geneva, Ngozi Okonjo-Iweala alisema Jumatatu kwamba hataki kuona biashara kama ilivyo kawaida wakati atakavyohitajika kuhamasisha mazungumzo ya biashara ya kimataifa kukiwa na mzozo unaoendelea wa Marekani na China, kujibu shinikizo la mageuzi ya sheria za biashara na kinga kukabiliana na ongezeko la janga la COVID-19.
It has been a long and tough road.
Imekuwa barabara ndefu na iliyojaa magumu kutokuwa na uhakika, lakini sasa ni alfajiri ya siku mpya na kazi halisi inaweza kuanza.
The dawn of a new day and the real work can begin. Today, WTO members are making history.
Wanachama wa WTO wanaandika historia hii leo kwa mara ya kwanza katika miaka 73 ya mkataba mkuu wa ushuru na biashara GATT.
For the first time in the 73 years of GATT and WTO, you are selecting a woman and an African at the Director General.
Na WTO inachagua mwanamke na Mwafrika kama mkurugenzi mkuu.
This is groundbreaking and positive.
Hii inaweka historia na kuleta mtazamo wenye matumaini.
Utawala wa zamani wa Marekani chini ya Rais Trump ulipinga uteuzi wake miezi 3 iliyopita, ukikosoa uzoefu wake wa moja kwa moja wa kibiashara ikilinganishwa na mpinzani wake mkuu ambaye pia ni mwanamke mwenye asili ya Korea Kusini. Katika hotuba yake ya Jumatatu, mkurugenzi mkuu mpya wa WTO alizungumzia suala hilo.
If it is about trade negotiations, I'm not a negotiator, but
Na kama ni kuhusu mazungumzo ya biashara, mimi sio mwongozaji wa majadiliano, lakini sidhani kama hayo yalikuwa mahitaji ya WTO hivi sasa. Kama ilikuwa ni ujuzi pekee kwa mazungumzo ya biashara, shida zote zingeweza kutatuliwa kwa sababu Geneva haina uhaba wa ujuzi wa aina hiyo, iwe ndani ya sekretari au miongoni mwa mabalozi. Wamekuwepo hapa na shida haijatatuliwa.
Uteuzi wa Okonjo-Iweala umekuja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuidhinisha ugombea wake. Wataalam wana shauku ya kuona Okonjo-Iweala anafanya kazi ya kutatua mizozo ya biashara kimataifa na kusaidia kuleta tena uwiano wa kimataifa kama jambo muhimu kwa makubaliano ya biashara ulimwenguni. Iliasu Gado, mtaalamu wa biashara kimataifa, anasema tunahitaji mtu ambaye ataleta mtazamo usioegemea upande wowote.
So let's get together and see how
Kwa hivyo wacha tujumuike pamoja na tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja katika suala la kupata ushirikiano juu ya janga hili na kupata ushirikiano juu ya fedha za umma, kupata ushirikiano kwenye biashara yenyewe, kwenye ulimwengu, ili sisi sote tuweze kuwa na ulimwengu bora.
Wanigeria kama ilivyo kwa Waafrika wengi wanafurahia kuhusu uthibitisho wa Ngozi. Ibe Joy anasimamia biashara, anasema Ngozi amefanya wanawake vijana wa Kiafrika kujivunia.
Her achievements as a lady has
Mafanikio yake kama mwanamke ametufanya sisi wanawake chipukizi kuwa na shauku ya kujituma zaidi ya hapo. Kama yeye anaweza, basi na sisi sote tunaweza kufanya hivyo.
Okonjo-Iweala ambaye ni mwakilishi maalum kwa shirika la afya duniani WHO juu ya COVID-19 na hadi hivi karibuni ni mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa chanjo ulimwenguni Gavi, anasema anataka kujenga mpango kazi wa majibu juu ya janga hili ili siku zijazo dunia isipoteze muda kujaribu kufahamu namna ya kujibu janga la aina hii. Ngozi anatarajiwa kuanza rasmi kazi yake mpya hapo Machi 1. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Nasi tunasema hongera kwa Ngozi Iweala kwa uteuzi huo.